Wanafunzi wa Kisomali wamemiminika hospitalini kutoa chakula na maji pamoja na damu zao kwa waathiriwa wa mlipuko pacha katika mji mkuu wa nchi hiyo. Zaidi ya watu 100 walifariki katika mlipuko hiyo karibu na Wizara ya Elimu ya Somalia. Siku ya Jumapili, Rais wa Somalia alitoa ombi la dharura la msaada wa kimataifa kwa wahanga waliojeruhiwa. Tingatinga bado zilikuwa zikisafisha eneo la mlipuko katika mji mkuu siku ya Jumatatu, katika msako wa miili inayohofiwa kukwama chini ya vifusi. Shambulio la Jumamosi ambalo pia lilijeruhi zaidi ya watu 300 lilidaiwa na kundi la wanajihadi la Al-Shabaab. Lilikuwa baya zaidi katika taifa hilo katika kipindi cha miaka 5. Serikali ilionya kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka kwani hospitali zisizo na vifaa vimejaa. Somalia imekuwa katika mchafuko tangu kuanguka kwa utawala wa kijeshi wa Rais Siad Barre mwaka wa 199. Somalia pia ina mojawapo ya mifumo dhaifu ya afya duniani baada ya miongo kadhaa ya migogoro. Al-Shabaab, kundi la Kiislamu lenye uhusiano na Al-Qaeda, lilidai kuhusika na shambulio hilo ambapo magari mawili yaliyokuwa na vilipuzi yalilipua dakika chache kabla ya makutano ya jiji yenye shughuli nyingi za Zobe, ikifuatiwa na milio ya risasi. Inadaiwa kuwa ililenga Wizara ya Elimu nchini humo. Milipuko hiyo ilirarua kuta na kuvunja madirisha ya mijengo za karibu na kupelekea maporomoko ya maji kuruka na moshi na vumbi angani. Wahudumu wa kwanza walikutana na mlipuko wa pili na kuua wazee na wanawake na watoto waliofungwa migongoni mwao.